Well, moving on, back here in Nairobi, some of the bodies of the students killed at the Garissa University College on yesterday morning by terrorists were today flown to the Chiromo Mortuary in Nairobi. Well, this is after Interior Cabinet Secretary Joseph Nkaissery announced the end of the operation and the beginning of the evacuation process. As Mercy Kandie reports, it was a day of agony and pain at the Chiromo Mortuary.
It was overwhelming. The hard truth that a loved one is no more. Every time a siren would sound meant that more bodies arrive.
Kuja hapa Chiromo Mortuary, tumeobserve nini trip ya kwanza tumepata ya kwamba hayuko, lakini jina yake aliitwa. So kwa hivyo tumeongojea wengine wakuje tuangalie kama atakuwepo.
The torturous wait seen in the eyes of family members and friends. Some communicating with relatives on the progress. Of the said 147 dead, 112 bodies were expected at Chiromo by end of day.
Sisi yesterday mpaka saa hii sasa ako mteja. Nimejaribu kung'ang'ana kutafuta hata marafiki zake, bado hata wao pia wako nini, wako mteja mahali ambapo nangojea nini hao hii mili ya wale walikufa. Sasa ndio nataka kujua ni akina nani, nijue kama ndugu yangu ako nini, ako katika hali gani, ndio nifuatilie kutoka hapo.
And the wait was not just for the arrival of bodies, but the long queue into the morgue for identification.
Sasa wamekataa kuangalia tena juu wameleta wengine, lakini sasa kuangalia tena maybe watafanya kesho, lakini kwa sasa sioni namna.
Yet, in the painful wait, others will have to return here tomorrow, then get the bodies for their loved ones for burial. Mercy Kandie, KTN.